Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Maandiko ya msingi ya darasa letu leo, Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Kama utakuwa tayari umefika, nisaidie kusema amen. Neno la Mungu katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 18 linasomeka hivi: Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Tumeona wote neno la Mungu. Nataka unifuatishe maneno yafuatayo. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Darasa langu jioni ya leo ambao tulikuwa tulianza Jumatano, umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha. Tuseme wote, umuhimu wa kunena kwa lugha. Vizuri sana. Darasa itakuwa na sehemu kuu mbili, ama tutajifunza somo hili, umuhimu wa kunena kwa lugha, kwa kuzingatia vipengele vikuu viwili vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, Ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Kipengele chetu cha kwanza. Ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Kipengele cha pili ndicho kilichobeba somo letu leo, umuhimu wa kunena kwa lugha. Kwa ni vipengele viwili tu. Ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Kipengele cha pili, umuhimu wa kunena kwa nini jamani? Kwa lugha. Kwa hiyo vipengele viwili, na Mungu akisaidia, sina uhakika kama tutamaliza darasa hili, na mimi nataka kwenda vizuri, Mungu akinisaidia taratibu vizuri, ili tuelewane vizuri na jambo hili. Amen. Haya, kipengele cha kwanza, kipengele cha pili. Asante. Utangulizi. Utangulizi. Kunena kwa lugha ni moja ya kipawa cha Roho Mtakatifu kinachotolewa kwa mtu aliyeokoka. Kunena kwa lugha ni moja ya kipawa cha Roho Mtakatifu kinachotolewa kwa mtu aliyeokoka ili kumuwezesha mtu huyo, ili kumuwezesha mtu huyo kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingine. Nitarudia kama kuna watu nimewaacha. Ili kumwezesha mtu huyo kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingine ya wanadamu au ya malaika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtarudia sentensi refu naona. Ili kumwezesha mtu huyo kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingine ya wanadamu au malaika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaweka koma. Kipawa hiki kinatajwa na kuelezwa mara kadhaa katika maandiko. Kipawa hiki kinatajwa na kuelezwa mara kadhaa katika maandiko, hususan ya Agano Jipya, hususan ya Agano Jipya. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kwetu kuchukua muda Na kujifunza kwa kina na mapana na marefu. Kwa sababu hiyo ni muhimu kwetu kuchukua muda na kujifunza kwa kina na mapana na marefu ili tuweze kuelewa umuhimu wake, ili tuweze kuelewa umuhimu wake, faida zake na uhalisia wake, ili tuweze kuelewa umuhimu wake, faida zake na uhalisia wake. Hii ni kwa sababu kama ilivyo kwa mafundisho mengine, kwa mfano ya uungu wa Yesu, namna Yesu Kristo alivyozaliwa, Utatu Mtakatifu, na hata uwepo wa Roho Mtakatifu. Kithiolojia na uungu wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Utatu Mtakatifu. Mpaka hapo tayari ndugu zangu? Na hata uwepo wa Roho Mtakatifu. Kithiolojia yamekuwa na mijadala mikubwa sana ambayo inapelekea watu kutilia shaka kuhusu mafundisho hayo. Kithiolojia yamekuwa na mijadala mikubwa sana ambayo inapelekea watu kutilia shaka kuhusu mafundisho hayo. Hali kadhalika swala la kunena kwa lugha. Hayo ni baadhi tu ya masomo ambayo watu wanayatilia mashaka, na ndio maana leo ni muhimu kuangalia darasa hilo. Mmekwama wapi? Wapelekea watu kutia shaka kuhusu mafundisho hayo. Mpaka hapo kwanza. Upelekea watu kutia shaka kuhusu mafundisho hayo. Hali kadhalika swala la kunena kwa lugha. Hali kadhalika swala la kunena kwa lugha. Mpaka hapo unatia full stop. Tayari hakuna mtu tumemwacha. Ndio maana jitahidi niende taratibu ili tuelewane vizuri.
Mpaka hapo jamani, sawa? Na hivyo kupelekea kuwepo na upungufu wa kuzingatia umuhimu na faida za karama hii ya kunena kwa lugha, na hivyo kupelekea kuwepo na upungufu wa kuzingatia umuhimu na faida za karama hii ya kunena kwa lugha. Unatia full stop. Na hivyo kupelekea kuwepo na upungufu wa kuzingatia umuhimu na faida za karama hii ya kunena kwa lugha. Unatia full stop. Bwana ampe neema kila mmoja wetu jioni hii kufuatilia na kuelewa kwa kina ili tuweze kufaidika na uwepo wa kipawa hiki kwa faida ya ufalme wa Mungu. Sentensi ndefu hizo ama mnaandika taratibu? Haya, nitarudia. Na hivyo kupelekea kuwepo na upungufu wa kuzingatia umuhimu na faida za karama hii ya kunena kwa lugha. Bwana ampe neema kila mmoja wetu jioni hii kufuatilia na kuelewa kwa kina ili tuweze kufaidika na uwepo wa kipawa hiki kwa faida ya ufalme wa Mungu. Ndio maana sasa tutajifunza somo hili, umuhimu wa kunena kwa lugha, kwa kuzingatia vipengele vyetu vingapi? Viwili vifuatavyo. Cha kwanza, ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Kipengele cha pili, umuhimu wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo ile niliongea pale mwanzo ndio utangulizi wa darasa langu. Twende sehemu ya kwanza, ukweli kuhusu kunena kwa lugha. Ni muhimu kufahamu kuwa swala la kunena kwa lugha sio swala la mzaha na dhihaka kama watu wengine wanavyofikiria. Kunena kwa lugha ni ishara kamili na ni kipawa kamili kutoka kwa Baba wa mianga, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alivyoahidi na kusema kuhusu swala hilo. Mpaka hapo sentensi hiyo mnataka kuikopi? Mnataka muikopi? Haya. Ni muhimu kufahamu kuwa swala la kunena kwa lugha sio swala la mzaha na dhihaka kama watu wengine wanavyofikiria. Kunena kwa lugha Ni ishara kamili na ni kipawa kamili. Ishara kamili, kipawa kamili. Tuseme maneno hayo, ishara kamili na kipawa kamili kutoka kwa Mungu ama kwa Baba wa mianga, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alivyoahidi na kusema kuhusu swala hilo. Mpaka hapo kwanza, maana nikinyoka, wana wa Mungu mnashindwa kuandika vizuri. Mpaka hapo kwanza, sawa? Ama nirudie tena? Naam, nirudie hiyo kazi hiyo. Wapi hapo? Hiyo kazi hiyo. Mnaandika polepole sana, inaonekana shule mmemaliza zamani. Kwa hiyo mmeishia Yesu Kristo mwenyewe au wengine bado wako? Ni muhimu kufahamu kuwa mko wapi sasa hapo, mimi sijaelewa. Na naomba nirudie passage nzima. Ni muhimu kufahamu kuwa swala la kunena kwa lugha sio swala la mzaha na dhihaka kama watu wengine wanavyofikiria. Kunena kwa lugha ni ishara kamili na kipawa kamili kutoka kwa Baba wa mianga, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alivyoahidi na kusema kuhusu swala hilo. Tayari mpaka hapo? Sio hivyo tu, maandiko matakatifu yamelitaja swala la kunena kwa lugha katika mazingira toshelevu. Sio hivyo tu, maandiko matakatifu yamelitaja swala la kunena kwa lugha katika mazingira toshelevu ya kuwa na uwezo wa kufanya kufundisho ama fundisho kupitia swala hilo, na kuwa na uwezo wa kufanya fundisho kupitia swala hilo. Yaani tunaweza kufanya fundisho juu ya kunena kwa lugha kama tunavyofanya kwa msingi wa maandiko matakatifu yalivyojitosheleza juu ya somo hili. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa mfano, naomba ukopi ya maandiko. Mimi naweza nikasoma tu haraka, wewe ya kopi. Andiko la kwanza tulilolisoma Marko 16 mstari wa 15 hadi 18. Hilo sintalisoma kwa sababu tayari tumeshalisoma, si ndio? Mimi nitasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17. Labda nisome maandiko hayo yote kwa faida ya watu ambao walichelewa. Kwa hiyo nitaanza Marko 16 15 hadi 18.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Umeona neno la msingi, watasema kwa lugha mpya. Umeona hilo neno vizuri sana. Yakobo 1:16-17. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hilo andiko linakupa picha. Mungu hana tabia ya kubadilika badilika. Mungu hana tabia ya kigeugeu. Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki. Alilolisema miaka mingi iliyopita analisema leo vile vile. Kwa hiyo Mungu akisema kuhusu kunena kwa lugha, mwe mnajua kupo. Haijalishi mtu anaamini ama haamini, madam Mungu kasema, ujue hiyo ipo. Mungu huwa hasemi vitu ambavyo havipo. Na Mungu akisema vitu ambavyo havipo, huwa lazima hivyo vitu vitokee. Mmenipata ndugu zangu mpaka hapo? Sasa Mungu kama anazungumza kuhusu wewe, haijalishi watu wengine watasema nini kuhusu wewe. Haijalishi watu wengine wanajisikiaje kuhusu wewe. Lile la muhimu ni lile Mungu analosema kuhusu wewe. Basi hakuna mtu anaweza kugeuza Mungu alichosema. Maneno ya Mungu ni maneno safi yaliyohakikishwa, yanatekelezeka na Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Kwa msingi huo, kunena kwa lugha kupo. Tuseme wote, kunena kwa lugha kupo, na ni karama na kipawa kutoka kwa Mungu. Tena na tumesoma yale maandiko katika Marko 16, na yako mengi tungeweza kuyasoma, kwa sababu ya muda ndio maana hatukuweza kuyapitia. Maandiko hayo tuliyoyasoma hayako hapo kwa bahati mbaya, la hasha, hayako kwa bahati mbaya. Mungu anakuwazia wewe mawazo yaliyo mema, wala sio ya mabaya. Mungu anasema ana mipango iliyo mema, sio mipango mibaya kwa ajili yako, Yeremia 29:11. Na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini ninyi siku zenu za mwisho. Nanyi mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Piga kelele, Mungu haniwazii mimi mambo mabaya. Tena geuza kauli hiyo, sema Mungu hanipangii mimi mipango mibaya. Wale wanaoniwazia mabaya na kunipangia mabaya hawawezi kuyabadilisha mawazo ya Mungu wala mpango wa Mungu. Kwa hiyo nawaona wameferi, nawaona wameaibishwa katika jina la Yesu. Kama Mungu anakuwazia mambo mema, Mungu ana mipango kwa ajili yako mema, wewe unafikiri mwanadamu akiwa na mpango mbaya atafanikiwa? Ataubadilisha mpango wa Mungu? Hawezi. Ndivyo anavyosema, hakuna mtu atabadili mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna mtu atabadili mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna mtu atabadili mpango wa Mungu kwenye hatima yako. Mpango wa Mungu utabaki unasimama kwa jina la Yesu. Watake wasitake, mpango wa Mungu utasimama kwako. Mawazo ya Mungu yatasimama kwako. Ni mawazo mema. Mungu anawaza kukutoa kwenye shida, kukuweka kwenye raha. Kukutoa kwenye maumivu, kukuweka kwenye uzima. Tuko pamoja mpaka hapo? Hakuna mtu atabadili mawazo ya Mungu. Yupo mchawi, shetani, mapepo, wenye wivu. Nauliza mchawi, nauliza mapepo, nauliza wenye wivu, nauliza wenye hila. Kelele zaidi, wanasemaje? Hawawezi. Na mimi nimesimama hapa jioni ya leo kukuhakikishia mpango wa Mungu. Tena Biblia inazungumza maneno mazuri, mipango ya Mungu itatimia maishani mwako. Itatimia maishani mwako. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yale maandiko tumeyasoma hayako pale kwa bahati mbaya. Jamani, haleluya. Yesu mwenyewe aliahidi ya kuwa wale wanaomwamini watafuatiwa na ishara mbalimbali, ikiwemo hii ya kunena kwa lugha. Tumeisoma katika Marko. Hii ishara ya kunena kwa lugha mpya ni moja ya mambo yatakayowafuata watu wanaomwamini Yesu Kristo. Na nimesema hiki ni kipawa kamili kutoka kwa Mungu Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Na kwa msingi huo ni ukweli usiopingika kuwa zawadi hii ya kunena kwa lugha ipo na inathibitishwa katika maandiko kama tulivyosoma. Bahati mbaya sana, makanisa mengi na baadhi ya madhehebu wana maoni tofauti tofauti kuhusu kunena kwa lugha. Hata hivyo, eneo pekee ambalo tunaweza kujifunza na kuelewa kwa kina kuhusu karama hii ni kwenye neno la Mungu peke yake. Tuko pamoja? Ni kwenye neno la Mungu peke yake. Mimi nitakusomea, wewe utanisaidia kuandika ili kukomboa muda. Matendo ya Mitume Sura ile ya pili mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Matendo sura ya 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Matendo sura ya 10 mstari wa 44 mpaka mstari wa 46. Matendo 10 44 mpaka 46. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote walilolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa kumwazimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu. Umeona maandiko hayo vizuri sana. Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema Matendo 19:1 hadi 6. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha gani? Kwa lugha mpya, na kufanya nini? Na kutabiri. Maandiko mengi kama mvua. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mmeona maandiko hayo? Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Umeona kunena kwa lugha kuna mambo ya msingi nataka kuyaelezea hapa. Wakorinto wa kwanza 13:1. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa ushahidi wa maandiko haya tunaweza kukubaliana ya kuwa maandiko yanatambua kuwa iko ishara ya kunena kwa lugha, na nyakati za kanisa la kwanza ilikuwa ni jambo la kawaida kwa Wakristo waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu kunena kwa lugha.
Sentensi ndefu nitairudia. Kwa ushahidi wa maandiko hayo tunaweza kukubaliana ya kuwa maandiko matakatifu yanatambua kuwa iko ishara ya kunena kwa lugha ipo, na nyakati za kanisa la kwanza ilikuwa ni jambo la kawaida kwa Wakristo waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Na maandiko tuliyoyasoma yameweka wazi jambo hilo. Na kwa msingi huo hatuwezi kupingana na neno la nani? La Mungu. Sehemu yangu ya pili na ya muhimu ya darasa hili, umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha. Naomba wewe ukopi andiko hili kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Nataka kusema maneno mimi yafuatayo kabla sijasoma hilo andiko. Ni muhimu kufahamu kuwa katika makanisa mengi sana watu wengi wanapuuzia swala zima la kunena kwa lugha kwa sababu wanadhodhani au wanazofikiri kuwa neno la Mungu linasema kunena kwa lugha kutakoma, wanavyofikiria wao kwamba eti kunena kwa lugha kutafika mwisho. La hasha. Hiyo haimaanishi tukiwa ulimwenguni kunena kwa lugha kutakoma. Tutakapofika mbinguni. Nirudie, wapi hapo umekwama? Ni muhimu kufahamu kuwa katika makanisa mengi sana watu wengi wanapuuzia swala zima la kunena kwa lugha kwa sababu wanadhani au kufikiri kuwa neno la Mungu linasema kuwa kunena kwa lugha kutakoma. Lakini hiyo haimaanishi tukiwa ulimwenguni kunena kwa lugha kutakoma tutakapofika wapi? Mbinguni. Mpaka hapo kwanza mmeelewa hicho Kiswahili? Haya. Mmekopi ile wa Korinto? Kwa sababu tukifika mbinguni kunena kwa lugha kutapoteza umuhimu wake, kwa sababu kule mbinguni kila kitu kitakuwa kamili au kitakamilika kwa Mungu. Tumeelewana kwanza hapo? Kwa hiyo tukiwa hapa duniani kunena kwa lugha kupo, tukienda mbinguni kutaisha. Kwa nini? Kule tutakuwa kamili. So nataka niongee mambo mengi.
Kwa nini kunena kwa lugha ni muhimu tukiwa hapa duniani? Moja, kunena kwa lugha ni kusema na Mungu. Kunena kwa lugha, wewe unajua hiyo lugha ama hauijui, lakini kunakupa neema ya kuzungumza na Mungu na sio na wanadamu. Nataka niende haraka upate hizo kweli kwanza za msingi. Kunena kwa lugha ni kufanya nini? Ni kusema na Mungu. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni mawasiliano ya siri kati ya mtu na Mungu ambayo mwanadamu hawezi kuyaelewa. Kwa hiyo roho ya mtu aliyeokoka na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu inawasiliana na Mungu moja kwa moja, japokuwa huwezi kupanga kuhusu kunena kwa lugha, lakini hatuna budi kuchochea kwa kina swala zima la kunena kwa lugha kutokana na umuhimu wake. Kwa mimi hayo mafafanuzi naweka tu, ila nataka kukupa zile pointi za msingi. Si kama umenielewa? Kwa wewe usitake sana kukopi haya mafafanuzi yote, utayacheki kwenye TV yangu baadaye. Lakini wewe sikiliza mafafanuzi mafupi nayokupa. Kunena kwa lugha ni kusema na nani? Na Mungu. Kunena kwa lugha, uwe unajua hiyo lugha ama huijui, lakini kunakupa neema ya kuzungumza na nani? Na Mungu, na sio na nani? Na wanadamu. Hiyo ni jambo la kwanza la muhimu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika nini? Roho yake. Mmenielewa sijui? Kwa hiyo tukiacha kunena kwa lugha, tutaacha kusema na Mungu. Na tutaacha kusema na Mungu mambo ya roho zetu. Na sisi tuko duniani hapa, iko kitu hakitawezekana. Lazima tuseme na Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unaanza kuelewa umuhimu wa kunena kwa lugha. Ni mtu anasema na Mungu, na anasema na Mungu mambo ya roho yake. Hiyo ni number 1. Mbili, tunaponena kwa lugha, namba 2, kujijenga kiroho. Kujijenga kiroho. Kwa hiyo jambo la pili, kunena kwa lugha kunamfanya mtu anayenena kwa lugha ajijenge kiroho. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunamjenga mtu kiroho. Jamani, haleluya. Maandiko yanasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga kiroho. Kujijenga kiroho inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa unaponena kwa lugha unaimarisha imani yako na kujiimarisha kiroho. Wakati huo akili yako haina matunda, yani haijui kile unachozungumza, lakini roho yako ndani yako inaomba katika kiwango kilicho bora zaidi.
Ambacho kimsingi kinamaanisha hali yako ya kiroho unajijenga. Kumbuka pia kuomba kwa lugha ama kunena kwa lugha huwa inatafsirika pia ni kuomba kwa roho katika maandiko. Mmenielewa ndugu zangu? Jambo la kwanza, umuhimu wake, naam, kusema na Mungu. Mbili, kujijenga kiroho. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3 hadi wa 4. We kopi tu maandiko, mimi nasoma. Biblia inasema maneno haya: bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nini? Nafsi yake. Bali ahutubuye hujenga nini? Kanisa. Umeona sifa, umuhimu wa pili ni kujijenga nini jamani? Kiroho. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Yuda ana sura moja tu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika nini? Roho Mtakatifu. Mnajijenga imani yenu. Si nimewafafanulia pale? Mmenielewa kwanza? Sifa ya tatu ama umuhimu wa tatu wa kunena kwa lugha ni kumuazimisha Mungu. Tunaponena kwa lugha tunamuazimisha Mungu. Kunena kwa lugha kuna kufanya umuazimishe Mungu, yaani umwabudu Mungu katika namna ya ndani sana. Ndio inaitwa kumuazimisha Mungu. Unamwabudu Mungu katika namna ya ndani sana, ndio inaitwa kumwazimisha Mungu na kumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia kumwabudu Mungu katika namna ambayo kibinadamu ni ngumu kuelezea. Tuko pamoja mpaka hapo kwanza? Anamwazimisha nani? Mungu. Kumwazimisha Mungu ni inamaanisha nini? Kumwabudu Mungu kwa namna ya ndani sana. Ni kama mtu anazungumza na Mungu akiwa mbinguni katika ulimwengu wa roho. Matendo 10:44 mpaka 47. Utakopi, mimi sitalisoma, nataka nikomboe time, nataka nikupe. Nimefika ngapi hizo? Tatu, ninazo 10. Sasa nina safari ya kwenda, kwa hiyo inabidi nikupe package nzima ili Mungu akitupa neema Jumapili tukianza zoezi la kumwomba Mungu katika Roho Mtakatifu, kila mtu anajua, badala ya mtu kushangaa. Mmenipata ndugu zangu? Yeah. 4, kunena kwa lugha ni kunafanya nini? Kuna umuhimu gani? Ni mlango wa maisha ya ushindi. Mlango wa maisha ya ushindi. Moja ya siri kubwa sana ya mafanikio ya kunena kwa lugha ni pamoja na kupata maisha ya ushindi na kupandisha kiroho pamoja na kuchochewa kwa karama za rohoni. Moja ya siri kubwa sana ya mafanikio ya kunena kwa lugha ni pamoja na kukupa maisha ya ushindi na kukupandisha kiroho pamoja na kuchochewa kwa karama za rohoni.
Kama unataka kuona hayo katika maisha yako, chochea zoezi hili la kunena kwa lugha, na utakuja kukubaliana nami kuwa kadri unavyonena kwa lugha sana, utagundua kuwa unapanda juu sana kiroho na kuchochea karama nyingi sana za rohoni. Na kadri unavyoacha ndivyo utakavyoona upungufu mwingi sana. Watu wa kanisa la Wakorinto tunalolisoma walikuwa wananena kwa lugha kwa namna ya kipekee sana, na ndio moja kati ya kanisa lilikuwa limebarikiwa karama nyingi za rohoni. Nyingi. Tuko pamoja mpaka hapo? Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Karama nyingi za rohoni zinapatikana kwa kunena kwa nini? Kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 12:31. Takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Jamani, haleluya. Njia iliyo bora ni kunena kwa nini? Kwa lugha. Kunena kwa lugha ni njia ya kipekee sana ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujijenga binafsi, kujenga roho zetu. Hii ndiyo njia ya kujiimarisha kiroho na kuimarisha mahusiano yetu. Narudia maneno hayo. Kunena kwa lugha ni njia ya kipekee sana ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujijenga binafsi, kujenga roho zetu. Hii ni njia ya kujiimarisha kiroho na kuimarisha mahusiano yetu na kumwabudu Mungu. Tunapoomba kwa roho, yaani kunena kwa lugha, roho iliyo ndani yetu na roho wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu, anatusaidia kutuombea na kujiweka katika nafasi nzuri kwa ajili ya mambo yajayo, kwani yeye anayajua. Jamani, haleluya. 4, Yohana 16, kabla sijaenda 5, Yohana 16:13 hadi 14. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hutanena kwa shauri lake, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha nini? Habari. Maandiko ni chungu nzima, naomba niaache mengine. Twende 5. Kunena kwa lugha ni kuomba kwa usahihi zaidi. Hiyo ni namba 5, kuomba kwa usahihi zaidi. Kunena kwa lugha kunamsaidia mnenaji kuomba kwa njia inayomlingana Mungu, na hasa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwa akili zetu na nguvu zetu kibinadamu hatujui kuomba kama jinsi itupasavyo kuomba. Kwa hiyo tunapoomba katika Roho Mtakatifu, yaani kwa kunena kwa lugha, tunajiweka katika nafasi ya kuomba kwa usahihi na kuboresha maisha yetu ya maombi. Mimi nataka tu upate hiyo pointi ya msingi, kuomba kwa usahihi zaidi. Tunapoomba kwa lugha, tunaomba kwa usahihi zaidi. Hiyo ni namba 5. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tunapoomba katika lugha, Tunaongeza neema ya kuwa waombaji wenye maombi yenye kutosheleza na yenye kutuletea majibu na utaratibu ulio sahihi zaidi tunaponena kwa lugha. Warumi 8:26 hadi 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Warumi 8:26 hadi 27. Zekaria 12 mstari wa 10 hadi 11, sitausoma. Nataka tuombe kidogo. 6. Kuomba kwa kunena kwa lugha kunaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kunaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Wote tunafahamu jinsi lugha yoyote duniani ilivyo ya umuhimu, iwe ni ya kuzungumza au ya alama au ya kimatendo. Wote tunafahamu kuwa ubora na uzuri mkubwa wa lugha ni katika kuwasiliana na kujenga uhusiano. Lugha ndiyo inayoruhusu kujielezea. Jamani, haleluya! Na kuelezea hisia zetu. Lugha ndio inaruhusu tufanye hivyo. Kama hatuna ujuzi wa mawasiliano, ni vigumu kwetu kueleweka ipasavyo. Jamani, haleluya! Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. 7. Taishia 7. 3 zitabaki. Faida ngapi hizo ama umuhimu? 7. Kunena kwa lugha hutusaidia kukabiliana na changamoto za kiroho. Taishia 7, tuombe tuondoke nyumbani. 7. Kunena kwa lugha kunazalisha nguvu, na nguvu mpya, na kunazalisha upako kutoka kwa Roho Mtakatifu unaotusaidia kukabiliana na changamoto zozote za kiroho. Paulo mtume alikabiliana na changamoto nyingi sana za kiroho na alifanya kazi kuliko mitume wote, lakini alitumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Lakini moja ya sababu kubwa ya yeye kuwa imara sana ni kwa sababu alinena sana kwa lugha. Kunena kwa lugha sana kuliko wengine, ni wazi kuwa pia alikuwa na maisha ya maombi sana kuliko wengine. Na unaweza kuona utajiri wa karama hii. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa utaona utajiri wa kila karama aliyokuwa nao na utendaji wa kutumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Yuda 1:20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 18 hadi mstari wa 19.
Wakorintho wa kwanza 14:18 hadi 19. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.